Mimi kwa majina naitwa Allen Nyangasa Kingama. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Leo tumekutana hapa ili kunena yaliyo mamoja. Pia mimi ni mfanyabiashara wa biashara zangu za mbao na furniture na furniture za manyumbani. Nimewiwa hapa kukutana na nyinyi ili kuweza kwa namna moja au nyingine kumuunga mkono Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa jitihada anazozifanya. Nimeona ni vema na mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi ni muunge mkono. Kuna jengo ambalo liko hapa mtaani kwetu, serikali ya mtaa. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kidogo ambacho nimekipata. Nimetoa michango ya simenti na jana nimepeleka mbao kwa sababu ya kuweza kupaua lile jengo. Nimefanya hayo kwa sababu gani? Nimeona juhudi za mama ni kubwa kuliko, maana zimekuwa kubwa, zimenitia moyo kwa sababu ni jambo gumu mno, ni anapopambana kwa hali na mali kuweza kutafuta pesa, kuweza kufanya katika jitihada nyanja tofauti tofauti. Imelazimu kufanya kwa sababu gani? Tunaposema tunamuunga mama mkono, tusimuunge mama kwa maneno, tusimuunge mama kama matonya, tumuunge mama kwa sehemu ambayo tunaipata kidogo kile, tuweze kumuunga mkono, aone kama na watu ambao na makada ambao wananiunga mkono. Ndio maana leo hii imenilazimu niyafanye hayo, sio kwamba nina pesa nyingi sana, hapana, bali nimewiwa kuona jitihada za mama anazozifanya. Kwa kweli mimi nataka kusema kwamba mama anaupiga mwingi, na wale ambao wanasema kwamba wanamuunga mkono mama, basi wajitoe kile kichoko nacho mfukoni mwao, sio kingi. Tukakutana watu watatu, wanne, watano, tukamuunga mama ili kuweza mama aone kwamba kuna watu ambao wanamuunga mkono. Na hayo, hizo ndio jitihada za Mtanzania mwenye uchungu na nchi yake. Kwa mfano tu nimefikiria serikali ya mtaa haina ofisi. Je, sio kwamba ni nini? Hapana, ni fedheha sisi ambao tuko wafanyabiashara ambao tuko hapa. Niko na cha kufanya, tuanze kujenga ofisi na mengine yatafuata mengi na mengi na mengi. Kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie. Na ndio maana pana kipindi kinafika pia ukimya unakuwa ni dawa. Unapokuwa kimya, lazima unapotoka utoke na jibu ambalo liko sahihi ili uweze kuonekana. Na sometimes pia napenda kuwaacha vijana wenzangu na wafanyabiashara wenzangu kwamba kama patatokea jambo la serikali, sio la serikali peke yake. Tunapoongelea serikali, tunaongelea mimi na wewe. Serikali sio kwamba ni mtu mmoja au Mama Samia au nani, hapana. Serikali ni jumuisho letu wote. Tujitoe kwa dhati, tujiunge kwa dhati, tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Wito wangu mimi kwa viongozi wa Manundu Kati kwa ujumla na viongozi wengine ambao wananisikia ni kwamba tunapokuwa tunaandaa haya majengo, tunapokuwa tunaingia gharama kutengeneza haya majengo, ni vema tuweke utaratibu wa kuweza kutunza haya majengo ili yaweze kukaa kwa muda mrefu. Kila mmoja awe mlinzi na haya majengo, kila mmoja awe na uchungu na haya majengo, yaweze kukaa kwa muda mrefu, yawe imara, yani kwamba vibaka, sijui kuna mazingira, sijui vitu gani, tuyatunze kwa ujumla haya majengo ili yaweze kukaa kwa muda mrefu.
Hussein Yusuf Ali au maarufu Dafa, mjumbe wa serikali ya mtaa Manundu Kati. Wakati tunaingia kwenye uongozi wa serikali ya 2019 kwenda 24, tulijipanga tukasema kwamba tunaishi katika mazingira magumu ya kukodisha ofisi, na wakati mwingine sisi tunapata shida sana ya kutafuta hela ya pango ofisi. Kwa hiyo tuliomba ridhaa kwa wananchi, na moja kati ya malengo yetu ni kuwa na ofisi ya kwetu wenyewe ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo kwenye harakati za kwanza baada ya halmashauri kutangaza urasimishaji, tulikuja kuungana na kamati ya urasimishaji ya kata ambayo ilikuwa inasimamiwa na Dime Construction, wakatuwekea mawe ya msingi katika open space ambayo iko ndani ya mtaa wa serikali, mtaa wa Manundu Kati, katika eneo la quarters. Baada ya kuwekewa mawe 2022, 2023 tuliamua sasa tuanze utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunawashirikisha wananchi kwenye swala la ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Hatua ya kwanza tuliwashirikisha wananchi kwenye swala la msaragambo, kwenye swala la uchimbaji wa msingi. Wananchi waliitikia, kitu ambacho kilituwekea msingi wa uanzaji wa ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Baada ya hapo tulipita katika maeneo mbalimbali kuomba misaada.
Ya kuweza kupata vyanzo vya vifaa vya ujenzi, ambapo baada ya kuangalia kwenye akiba yetu ya serikali ya mtaa tulikuwa na zaidi ya 340,000 ambazo tulitumia kununua mawe zaidi ya tripu 4, na hiyo fedha nyingine iliyobaki kidogo tulitafuta fundi ambaye alitusaidia katika swala la ujenzi wa msingi, lakini kwenye hela ya fundi hakukuwa na hela ya simenti. Kwa hiyo tulihangaika kwa wadau mbalimbali wakiwepo wananchi ambao waliweza kutuchangia tofali moja moja kwa kila mwananchi, lakini wadau wengi walituchangia mifuko ya simenti ambayo ilitumika kwa ajili ya ujenzi, akiwepo Bwana Allen Nyangasa ambaye kwa nafasi kubwa sana Bwana Allen Nyangasa aliweza kufika kwenye eneo la ujenzi akaangalia na kutathmini, na kwa sababu ni mzalendo na mwenye moyo wa kujitoa alituita bila sisi kumtafuta, akatuambia, jamani, pale mlipofia shida ni nini? Tukamwambia shida ni vifaa vya upauaji ikiwemo bati pamoja na mbao. Akasema nyinyi tafuteni bati zilipo, mbao zote za upauaji pale sawa, nitagharamia mimi. Kwa alitupa moyo. Baada ya hapo mfuko wa jimbo ulituingizia milioni 1.5 ambayo kimsingi haikuwa inakizi kabisa swala zima lililokuwa linahitajika pale, kitu ambacho hela ile tulitumia kwa ajili ya ununuzi wa bati ambazo bati iligharimu karibu 780,000 na kitu. Sehemu ya mbao ambao mbao zilikuwa zinagharimu zaidi ya 200,000. Bwana Allen Nyangasa aliweza kusaidia na ndizo zilizoweza kufanya upauaji kwenye ile jengo, na hadi sasa hivi tumepaua, na juzi mfuko wa jimbo umeweza kutuingizia pesa za manunuzi ambazo tumenunua bati ambazo jana na leo asubuhi zilikamilisha swala la upauaji. Kwa msingi Allen Nyangasa ni sehemu ya watu ambao ni wazalendo katika eneo letu, wazalendo katika halmashauri hii ya mji, isipokuwa tu watu gani ambao wanaweza wakawa wanamhitaji kumtumia. Watu wengi sana au watu wachache sana wanashindwa kumtumia Allen kwa sababu wanamchukulia wanavyotaka wao, lakini hawaangalii uzalendo aliokuwa nao. Allen ni mwepesi sana katika jambo lolote ambalo unaweza kumwambia kwamba hili ni jambo la kimaendeleo, jambo la kijamii. Anasaidia jamii mbalimbali ambazo watu hawawezi kuona. Sisi wengine ambao tunaweza tukawa tuko naye karibu tunazijua, na ndio maana hata nilipokuwa nimeshawishi serikali ya mtaa kwamba twendeni kwa Allen, walikuwa wanasita, lakini mwisho wa siku nikamwambia niacheni mimi nikaongea na Allen. Alafu baada ya kuongea na Allen niliwaambia serikali ya mtaa twendeni. Walipokuja walikuta matokeo yale ambayo nilikuwa nawaambia. Mwisho wa siku leo serikali ya mtaa inajipanga kutoa shukrani kwa kila mtu, lakini moja kati ya shukrani ambazo zitakwenda kutolewa kwa wadau na wananchi wa eneo letu ni kwa Allen Nyangasa. Tumejipanga kuandika barua za pongezi, barua za shukrani na vile vile kuwatambulisha wananchi kwamba Allen ni nani kwenye jamii.